Ukoje mbele ya kioo? Ukoje mbele ya kioo? Au unajioji hili swali, nikoje mbele ya kioo? Nikoje mbele ya kioo? Au ukoje mbele ya kioo? Kabla hujatoka kidogo, unajipitia katika kioo, unajitazama ukoje? Umependeza au umechukiza? Au kama kuna kasoro yoyote katika mwili wako, ni ngumu kuweza kujiona, unatumia kioo ili uweze kuona hiyo kasoro. Pengine kuna kovu kidogo kwenye shavu na ni ngumu macho kuweza kuona, kwa hiyo unaamua kutumia msaada wa kioo kukuonyesha jinsi ulivyo. Kwa hiyo vile ambavyo utajitazama mbele ya kioo ndivyo ulivyo. Kioo kitakuonyesha jinsi ulivyo. Sasa swali, ukoje mbele ya kioo? Kumbe kazi ya kioo ni kukuonyesha wewe jinsi ulivyo. Sasa hapa si zungumzii kuhusu kioo, nimezungumzia matumizi ya kioo ili tuweze kujifananisha na sisi ambao tunajifunza kuhusu neno la Mungu. Yakobo 1:22 mpaka 24.
Ikiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia, kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiwa msikiaji wa neno tu na asiwe mtendaji wa neno hilo, anafananishwa na mtu anayejitazama katika kioo, mara akaenda akasahau tena jinsi alivyo. Kwa kitambo kidogo akasahau tena anafananaje. Mtu akiwa msikiaji wa neno bila kuwa mtendaji. Hapa Yakobo anafananisha neno la Mungu na kioo. Ndio maana mwanzo nikauliza matumizi ya kioo ni kukuonyesha jinsi ulivyo. Vivyo hivyo neno la Mungu nalo kazi yake ni kutuonyesha jinsi maisha yetu yalivyo, ni kukuonyesha wewe halisi jinsi ulivyo, mwenendo wako wa maisha. Neno la Mungu linaonyesha. Kwa hiyo neno la Mungu linakuonyesha jinsi ulivyo, kama ni mwema au kama ni mwovu. Neno la Mungu linakuonyesha, ni kama kioo. Sasa Yakobo anasema mtu anayelisikia neno na asiwe anayelisikia na asiwe mtendaji wa hilo neno ni sawasawa na mtu aliyejitazama katika kioo kwa kitambo cha muda mfupi tu akasahau jinsi anavyofanana. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, maybe mtu labda atoe fungu la 10, si ndio? Okay, amekuja kanisani, neno la Mungu likasema naye kuhusu mafungu ya 10, likamuonyesha jinsi alivyo kwamba si mtoaji wa fungu la 10, na moyoni lile neno likamchoma. Maana yake neno limekuwa kama kioo kwake, limemuonyesha jinsi alivyo na likamchoma. Akasema kuanzia sasa nitaanza kutoa mafungu ya 10, nitaanza kutoa mafungu ya 10. Aliposikia lile neno limemuonyesha maisha yake jinsi yalivyo, anachopaswa ni kuanza kulitendea kazi ile neno kwamba kuanzia sasa nimesikia, natakiwa nitoe. Kwa hiyo kuanzia sasa naitimiza hilo neno. Lakini asipo litendea kazi ile neno, anasahau jinsi anavyofanana mwanzo ambavyo limemuonyesha maisha yake kwa kitambo, akasahau, akaacha kulitendea kazi ile neno. Baada ya muda, then anapokuja kanisani, imepita labda miezi miwili mitatu, akasikia tena neno lile likamuonyesha tena jinsi alivyo. Kumbuka lilikwisha kumuonyesha nyuma, lakini akasahau jinsi alivyo, na linamkumbusha tena neno la Mungu kama kioo.
Uovu mtu anao, na akasikia Injili, neno likamchoma, neno la Mungu likawa kama kioo katika maisha yake, likamwonyesha uovu, mwenendo mbaya ambao anaenenda nao. Na kuanzia hapo akasema natubu na badilika, naitendea kazi, lakini akaacha kulitendea kazi ile neno. Ni sawasawa na mtu aliyejitazama katika kioo akasahau tena shughuli za maisha ambazo zilimfunga katika mwenendo mbaya zikamchukua tena, akasahau mara jinsi alivyo, akarudi tena. Neno la Mungu likija kusema naye tena linamuonyesha tena. Kwa nini? Kwa sababu mwanzo alisahau, lilimuonyesha jinsi alivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa neno la Mungu kama kioo kwa ajili ya kutuonyesha maisha yetu jinsi yalivyo, ikiwa tunatenda mema au tunatenda mabaya, neno la Mungu litakuonyesha, halitakuficha, litaonyesha mwenendo mzima wa maisha yako, litazungumza na roho yako kuhusu maisha yako jinsi yalivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Tusome Waebrania 4:12.
Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu li hai na lina nguvu, tena linachoma, ni upanga ambao unagawanya nafsi na roho, na ni mjepesi katika kuyatambua makusudi ya moyo, mawazo ya moyo. Neno la Mungu anasema linagawanya nafsi na roho, maana yake linachoma mtu ambaye ni muovu. Neno la Mungu lina nguvu ya kuchoma katika moyo, linamchoma maisha yake, anajiona ya kwamba yeye ni muovu. Linagawanya nafsi na roho na linatambua makusudi ya moyo, linaonyesha maisha ya mtu yote jinsi yalivyo. Mtu mpaka anaokoka, anahubiriwa Injili, neno la Mungu liligusa maisha yake, liligusa moyo wake, likamuonyesha jinsi alivyo, likamponda ponda kabisa, likamnyong'onyesha, akajiona ya kwamba yeye si kitu na anahitaji Mwokozi, anahitaji msaada, anamhitaji Yesu Kristo. Likagawanya nafsi na roho. Bwana Yesu apewe sifa. Na lina uwezo wa kuyatambua makusudi ya moyo, mawazo ya moyo. Kama ni wazo ovu, neno la Mungu linaonyesha, ni kioo kinachokuonyesha. Unapoenda kumhubiri Injili mtu mwenye dhambi, usitumie maneno, tumia neno la Mungu. Acha story. Neno la Mungu ndio litakalomuonyesha maisha yake jinsi yalivyo. Neno la Mungu ndio litakalosema naye kama kioo katika dhamiri yake, itamuonyesha, atajiona jinsi alivyo muovu. Unapoenda kujitazama katika kioo alafu ukaona ni mchafu, utapendezwa na hiyo hali? Kioo kimekuonyesha wewe ni mchafu. Ndio neno la Mungu linaonyesha maisha ya mtu jinsi yalivyo. Kwa kama ni mchafu, litakuonyesha kwamba ni mchafu, na kwa sababu ni mchafu unahitaji kusafishwa, unahitaji kuoshwa, na sabuni ni Yesu Kristo. Kwa hiyo utakuwa desperate kutaka kuwa msafi, kwa sababu limekuonyesha maisha yako jinsi yalivyo, limeonyesha maisha ya mtu jinsi yalivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Yeremia 23:29. Kitabu cha Yeremia 23:29.
Biblia inasema, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande?
Anasema neno langu si kama moto, na kama nyundo ivunjayo vipande vipande. Neno la Mungu jinsi linavyovunja mawe vipande vipande, ndivyo linavyovunja moyo wa mtu vipande vipande. Mtu mwenye moyo mgumu, Anapokutana neno la Mungu likapenya, linavunja moyo wake, linaunyong'onyesha, na anajiona jinsi alivyo mwovu. Anapondeka pondeka, anapondeka pondeka kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Anajiona jinsi alivyo, linamuonyesha. Anasema neno langu ni kama nyundo linalovunja vipande vipande, linapopenya katika moyo wako linauponda ponda moyo na kuulainisha na kujiona ya kwamba wewe si kitu na unahitaji Mwokozi na unahitaji kubadilika, unahitaji toba. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kioo kinachokuonyesha maisha yako, ni kioo kinachokuonyesha maisha yako, ni kioo, ni kioo. Kwa nasema msiwe wasikiaji wa neno tu, bali watendaji, kwa sababu mtu anayesikia neno, neno linasema na maisha yake, neno linasema na moyo wake kuhusu jambo fulani, linasema na maisha yake kuhusu mwenendo wake. Asipolitendea kazi anakuwa ni sawasawa na mtu anayejitazama bure katika kioo. Maana anajitazama, baada ya siku mbili tatu amesahau jinsi anavyofanana. Anakuja tena kwenye ibada, anasikia neno, anasema lakini neno ulisema nani? Okay, tutaanza lakini hatendei kazi, maana tu anasahau jinsi anavyofanana. Anasahau jinsi anavyofanana. Kama ni msikiaji tu wa neno, lakini si mtendaji, kwa sababu neno la Mungu kama kioo linamuonyesha. Kwa wakati ule limemuonyesha jinsi alivyo mchafu. Nini kinachotakiwa kufanyika sasa? Ni badiliko, ni kulitendea kazi sasa, kwa maana kwamba neno sasa tubu, sasa isafishe, sasa ioshe. Sasa asipolitendea kazi akatoka na uchafu ule, sawa sawa na mtu ajitazama katika kioo, maisha yanamdanganya tena. Uhalisia wake wa ndani ambao mwanzo ulionyeshwa na neno la Mungu, anajidanganya nafsi yake tena. Baada ya kitambo neno la Mungu likija kusema naye tena, anakumbuka, lakini si nilionyeshwa, niliambiwa kuhusu hiki, mbona basi sikuchukua hatua? Kama mtu alitazama katika kioo akasahau jinsi anavyofanana mara. Kwa hiyo anarudi tena kujitazama kwenye kioo jinsi alivyo, kumbe niko hivi. Baada ya muda amesahau tena, anarudi tena, kumbe niko hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa neno la Mungu ndio linalotuonyesha maisha yetu, ndio mwanga. Tunachotakiwa kukifanya ni kulitendea kazi neno. Unapotendea kazi linaleta badiliko katika maisha yako. Kwa hiyo usitumie maneno, tumia neno la Mungu. Tumia neno la Mungu kumuonyesha mwenye dhambi. Wewe litangaze neno la Mungu kwa ujasiri, usitumie stori zako. Neno la Mungu ndio litakalosema naye, ndio litakalomuonyesha maisha yake, sio wewe. Wewe ukisema naye na kumwambia kuhusu dhambi, kuhusu maisha yake, mwisho wa siku tazama tu katika story, utaanza kuingia katika mambo. Lakini ukitumia neno, neno linatosha kabisa kusema naye na kumweka wazi. Linagawanya nafsi na roho, linamponda ponda kabisa, linamvunja vunja kabisa. Kuna katika kitabu cha Matendo ya Mitume, siku ya Pentekoste ambayo Roho Mtakatifu alishuka, wakaja wote wakanena kwa lugha siku ile, na walipokuwa wakinena kwa lugha, watu waliokuja kutoka mataifa mbalimbali walipowaona wote wanena kwa lugha, wakadhihaki, wakasema hawa wamelewa, wamelewa hawa. Lakini Petro akiwa amejaa Roho Mtakatifu Hakuanza kubishana nao kwa hoja, yeye alienda direct, akapoint neno, akaanza kuambia kuhusu neno lilivyotangaza katika unabii. Akaanza kusema kuanzia ahadi ya Yoeli, akasema hawa msidhanie kwamba wamelewa, hawajalewa hawa, wananena kwa lugha, wote wanashandarize mkadhani wamelewa, hawajalewa, bali ni ile ahadi iliyonenwa katika kitabu cha Yoeli ya kwamba siku za mwisho atawamwagia watu roho yake na mabinti watatabiri. Kwa ahadi hii iliyotangazwa katika Agano la Kale ndio inatimia hapa. Mnapowaona hawa wananena kwa lugha ni kwa sababu neno lilikwisha tangazwa. Akatumia neno, akasema naye tena, akasema naye tena kuhusu Yesu Kristo alivyotangazwa katika kitabu cha Zaburi, jinsi atakavyosulubiwa, na jinsi ahadi hii watu wameipata ni kwa sababu hiyo. Kwa hiyo akaenda nao direct point kwa point kwa kutumia neno. Neno likachoma mioyo yao, likawaponda ponda. Hebu tutazame Matendo ya Mitume 2:37 mpaka 41. Matendo ya Mitume 2:37 mpaka 41 uone Petro. Hapo nimeanza utangulizi kidogo. Wakati Petro anasema nao, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza kule utapata mtiririko vizuri mpaka mstari wa 36. Lakini nimesimulia kidogo jinsi ilivyokuwa Petro, jinsi alivyoanza kusema nao. Hakuanza nao kubishana kwa hoja, alienda nao kwa neno, jinsi neno lilivyotangaza kuhusu Kristo, jinsi neno lilivyotangaza kuhusu ahadi, na ahadi hii inatimia. Na wale walipodhihaki wakasema wameelewa, wakasema hawajalewa hawa, bali ni ahadi ile ambayo Mungu aliahidi ndio inatimia kwao. Mnaona wanaenda kwa lugha. Hebu tutazame waliposikia maneno hayo ya Petro walifanya nini? Matendo ya Mitume 2:37 mpaka 41.
Walipoyasikia haya, wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zangu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Kilichotangazwa katika maandiko, nini kilichotanguliwa kutoka kama unabii? Hakusema nao kwa hoja za maneno tu, bali alisema nao kwa neno, jinsi ilivyoandikwa na manabii na jinsi ilivyo hali hii ndio hivi iko hivi, na jinsi Yesu Kristo alivyosulubiwa, alivyonenwa katika Zaburi. Waliposikia neno lile wakachomwa moyo, neno likawaponda ponda, likawaonyesha jinsi walivyo. Mwanzo walikuwa wanadhihaki kwamba wamelewa hawa, lakini Petro aliposimama kusema nao, neno la Mungu likasema na mioyo yao, likawaponda ponda, wakachoma mioyo yao, wakasema basi tufanyaje? Tufanyaje ndugu yetu? Tumekusikia na sisi tunasikia tunachomwa, tumeonyeshwa jinsi tulivyo, tufanye nini? Petro akamwambia tubuni, tubuni mkabatizwe mpate kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo neno la Mungu linavyoonyesha maisha. Mfano, wangapi wanaotumia devices za electronic, inawezekana ikawa ni simu au ni kompyuta, si ndio? Huwaga zinashambuliwa na virus. Virus zinapoingia katika device yako, kwenye kifaa chako unachotumia, Unahitaji uingize program ya antivirus kuweza kuwafuta na kuwaondoa. Kwa hiyo unapokuwa na program ya kupambana na virus ambao wanaweza wakaharibu kifaa chako, ina scan, inaanza kutafuta virus ni wangapi, wako wapi, na namna ambavyo inaweza kuwaondoa. Na ukishawa scan wakawa detected, wakaonekana, ndivyo wanafutwa, si ndio? Sasa neno la Mungu katika moyo wa mtu ni sawasawa na antivirus program. Linapokuwa ndani yako, linatafuta wapi kuna hitilafu katika maisha yako, wapi kuna hitilafu, lenyewe linavumbua. Then katika maisha yako kuna chuki, linaonyesha, linakuonyesha jinsi ulivyo. Kuna ulevi, linakuonyesha. Kuna husuda, kuna kinyongo, kuna masengenyo, linakuweka wazi, unajiona. Likishakuweka wazi, nini kinatokea? Kama vile antivirus ambavyo inafuta virus kwenye kifaa, na neno la Mungu hivyo hivyo linafuta hitilafu zote ambazo zinaharibu moyo, linatakasa. Yesu alisema Yohana 17:17, anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hiyo lenyewe linachunguza katika maisha yako, wapi kuna eneo ambalo linakukwamisha, linatafuta, lina search. Na kama kuna kinyongo linaonyesha, na kama kuna chuki linaonyesha, na kama kuna husuda inaonyesha, na kama kuna wivu inaonyesha, uovu unaonyesha. Then kinachotokea ni kwamba kwa sababu unalisikia neno, neno linapokaa linafanyaje? Linatakasa. Na ndio maana unapaswa kulisikia neno mara kwa mara ili uwe safi. Unapopitisha muda ukiwa kanisani huji wiki moja, wiki mbili hauji kanisani, hapo katikati kwenye shughuli zako kuna vitu vingi umekutana navyo, na kama neno la Mungu vile linavyofanya kazi kama antivirus linalokuonyesha maisha yako, kama haulisikii kwa muda mrefu, nini kitakachokwambia? Nini kitakachotafuta? Lakini neno la Mungu linapokaa kwa wingi ndani yako linakuwa kinga. Daudi alisema, moyoni mwangu nimeliweka neno. Sikumbuki kama ni Daudi, lakini ni Zaburi ya 119 mstari wa 105. Anasema mstari wa 11. Zaburi ya 119 mstari wa 11. Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno nisikutende dhambi. Kumbe neno la Mungu kama ni kama kizuizi, ni kama vile antivirus ambayo kirusi kiingia kinatoa. So nimeliweka neno nisikutende dhambi, kwa sababu nikiwa nalo itilafu yoyote itakayoingia katika maisha yangu itaonyesha kwamba huko unakwenda siko, hebu rudi huko unakwenda, unaenda katika upotevu, inakuonyesha. Kwa hiyo napaswa kulijazwa kwa wingi ili nisaidie.
Napaswa kulijaza kwa wingi ili nisaidie. Moyoni mwangu naliweka neno, naliweka neno. Kwa hiyo lenyewe neno la Mungu katika moyo wako ni kutafuta wapi kuna hitilafu, wapi iko shida, wapi iko shida, na likipata linakuonyesha ni hii, ni hii, ni hii. Sasa badilika, ondoa, ondoa hivyo vitu, ondoa, ondoa. Some mfalme mmoja, some Wafalme wa Kwanza, mfalme mmoja, tazama habari za mfalme mmoja anaitwa Ahabu. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 kuanzia mstari wa 17, kuanzia mstari wa 17 mpaka 29.
Neno la Bwana likamjia Eliya Mtishbi kusema, ondoka ushuke ukutane na Ahabu mfalme wa Israeli akaaye katika Samaria. Yuko katika shamba la mizabibu la Naboth, ndiko alikoshuka ili alitamalaki. Ukamwambia ukisema, Bwana asema hivi, je, umeua ukatamalaki? Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoilamba damu ya Naboth, mbwa watailamba na damu yako, naam damu yako. Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Angalia, nitaleta mabaya juu yako, nami nitakuangamiza kabisa. Nitamkatia Ahabu kila mume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli. Kisha nitaifanya nyumba yako iwe kama nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nebati, na kama nyumba ya Baasha mwana wa Ahiya, kwa ajili ya chukizo ulionichukiza hata kunighadhibisha, ukawakosesha Israeli. Tena Bwana alinena habari za Yezebeli akisema, mbwa watamla Yezebeli katika kiwanja cha Yezreeli, katika kiwanja cha Yezreeli. Mtu wa nyumba ya Ahabu afaye mijini, mbwa watamla, na yeye afaye mashambani, ndege wa angani watamla. Lakini hapakuwa na mtu kama Ahabu aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea. Akachukiza mno kwa kuzifuata sanamu, sawasawa na yote walioyafanya Waamori, Bwana aliyowafukuza mbele ya wana wa Israeli. Ikawa Ahabu alipoyasikia maneno hayo, akayararua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole. Neno la Bwana likaja kwa Eliya Mtishbi kusema, huoni jinsi Ahabu alivyojidhili mbele yangu? Basi kwa sababu amejizili mbele yangu, sitayaleta yale mabaya katika siku zake, ila katika siku za mwanaye nitayaleta mabaya hayo juu ya nyumba yake.
Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Ahabu alitamani shamba la mtu mmoja anaitwa Naboth. Kwa hiyo alipotaka kulinunua shamba la Nabothi, Nabothi alikataa kuliuza shamba lile kwa gharama yoyote, kwa sababu ile shamba lina urithi. Akamwambia, siwezi nikauza urithi wa baba zangu. Kwa hiyo moyo wa Ahabu ukahuzunika kwa sababu ya lile konde, kwa sababu ya lile shamba. Lakini mke wake ambaye anaitwa Yezebeli akamwambia, kwa nini unahuzunika? Mimi hilo shamba naweza nikakupa. Akatafuta watu waovu, wakafanya njama za kumsingizia Nabothi, wakamuua. Na baada ya kumuua, lile shamba Ahabu akalimiliki. Kwa hiyo mfalme Ahabu akamiliki ile shamba.
Kwa hila ya damu, kwa sababu alikataliwa kuuziwa lile shamba. Kwa hiyo ikatumika hila ya yule mwenye shamba kuuawa na yeye akalimiliki lile shamba. Sasa neno la Bwana katika mstari wa 17 likamjia Eliya kumwambia aende akaseme na Ahabu kuhusu dhambi hiyo na hukumu ambayo itampata. Ahabu alipomuona Eliya anakuja tu akajua tayari huyu amekuja tayari. Unajua mtu ambaye ni muovu siku zote huwa anajishuku, anajihami muda wote. Kwa hiyo Ahabu akaanza kujihami mbele ya Eliya akasema, umenipata. Eliya akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza ili utende mabaya kwa Bwana. Akamweleza yote ambayo ameyafanya na hukumu ambayo itampata. Neno la Bwana ambalo Eliya alisema na Ahabu kumhusu yeye likaenda likamwonyesha Ahabu dhambi yake, likamwonyesha Ahabu uovu wake. Biblia inasema Ahabu akarudi amehuzunika, akaenda akavaa mavazi ya magunia, akaomboleza. Mungu akamwambia Eliya, umemwona Ahabu jinsi alivyojidhili, jinsi alivyojishusha, jinsi alivyougua moyoni baada ya kuambiwa. Sasa basi mwambie haya yatampata, haya yatampata. Kwa hiyo Ahabu, lakini haya yatampata uzao wake ujao, hayatamjia. Hukumu ambayo nimemwambia ya kwamba itamjia, jinsi nilivyomuonyesha dhambi yake, nilivyomuonyesha uovu wake, Ahabu akahuzunika, akajivika mavazi ya magunia kwa sababu ya ile hukumu aliyotangaziwa. Neno la Mungu likagusa maisha yake, likamwonyesha uovu wake, akajiona jinsi alivyo muovu na mabaya atakayomfika. Akarudi akajivika magunia, akaomboleza kwa sababu ameonyeshwa jinsi alivyo. Na kwa sababu ya kuugua kwake Mungu akamhurumia. Unajua Mungu ni wa huruma sana. Pamoja na kwamba Ahabu alikuwa ni mfalme, anatajwa ni mfalme mbaya katika Israeli, lakini alipoonyesha tu kujutia dhambi yake, Mungu alimhurumia, akamwambia Eliya, basi mwambie Ahabu ya kwamba niliyomwambia atamfika yeye, hayatamfika, yatawafika uzao wake, lakini yeye hii kidogo, hii adhabu nitaisogeza kidogo. Kwa hiyo neno la Mungu jinsi lilivyosema na maisha ya Ahabu ndivyo linavyosema na maisha ya kila mtu, jinsi linavyoonyesha maisha ya kila mtu kama kioo. Kama ni mema inakuonyesha, inakufariji, inakutia nguvu, endelea. Kama ni mabaya inakukemea, utubu na uache. Bwana Yesu apewe sifa. Neno langu si ni kama nyundo linaloponda ponda moyo, linayotia simanzi ya huzuni ya moyo, na mtu kujiona ya kwamba anahitaji toba, anahitaji badiliko. Ni kwa ajili ya kuonyesha. Ni kama upanga unaogawanya nafsi na roho na kutangaza hukumu juu ya moyo wako. Na kwa sababu hukumu imekwisha tangazwa juu ya moyo wako, nini kinachofuatia? Toba. Kwa sababu moyo wako umepondwa pondwa, kwa sababu yote yaliyofichika ndani ya moyo wako yamewekwa wazi. Neno la Mungu halifichi uovu, linaweka wazi kila kitu. Linasema na wewe, linasema na dhamiri yako, linasema na maisha yako, linakuonyesha jinsi unavyofanana, ukoje. Linakuonyesha, linakuonyesha. Katika nyakati za Yesu wakamletea mwanamke aliyekamatwa katika uzinzi. Wakasema, mwanamke huyu tumemkamata katika uzinzi, basi kama vile sheria inavyosema apigwe mawe mpaka kufa. Wewe wasemaje?
Akasema ambaye hajawahi kutenda dhambi hata awe wa kwanza kumpiga mwanamke huyu mawe. Alafu akawa anaandika chini. Kila mtu katika moyo wake kamuonyesha jinsi alivyo. Wewe ambaye kama hujawahi kutenda dhambi, wewe wa kwanza kumpiga huyu. Kila mtu ikasema na moyo wake, ikamuonyesha jinsi alivyo, kwamba wewe ndio mchafu namba moja. Unataka mwenzako ahukumiwe wakati wewe ndio namba moja. Kila mtu akachomwa moyo taratibu, kila mtu anaondoka. Wakaondoka, Yesu anakuja kuinua hivi kichwa, haoni mtu, anakuta mwanamke akamwambia, wako wapi wale waliokushitaki? Ni kwa sababu neno la Mungu lilisema na maisha yao, liliwachoma mioyo yao, likawaonyesha jinsi walivyo waovu, likawaonyesha, wakaona hatuna sababu. Hata mimi sina sababu ya kumpiga. Kwa sababu mimi ambapo nimeaficha moyoni, nimeaficha hajaonekana, Muislamu yake imeonekana, si tumemkamata, tumemfumania, si imewekwa wazi. Lakini mimi ninaye ambaye nimeaficha, na neno la Mungu limenionyesha jinsi nilivyo. Kwa hiyo akaona hana sababu tena, ujasiri wote umeondoka. Taratibu kila mtu akaanza kutoka taratibu, wote, akabaki Yesu na yule mwanamke tu. Jinsi neno la Mungu lilivyosema na maisha, jinsi neno la Mungu linavyosema na maisha, jinsi neno la Mungu kama kioo linavyokuonyesha jinsi ulivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Some Yohana 3:19 mpaka 21.
Yohana 3:19. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu.
Imekuja ulimwenguni, lakini watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa sababu wakija katika nuru matendo yao yatawekwa wazi, yatakemewa. Kwa hiyo ili waendelee kuyafanya hayo kwa uhuru, wakae katika giza, maana neno la Mungu litawaweka wazi. Neno la Mungu litawaweka wazi. Kwa hiyo kuliko kukaa katika nuru, kwa sababu wanapenda giza, wanapenda dhambi, ni bora waendelee kukaa gizani, wasije wakawekwa wazi na neno la Mungu. Sasa tukasema nuru si ni Yesu. Unatumia mfano wa Yesu kufundisha. Yesu mwenyewe, tusisahau kwamba Yesu mwenyewe ni neno. Kwa anaposema nuru imekuja ulimwenguni, ni mfano wa neno la Mungu jinsi linavyoonyesha maisha yetu, linamulika. Na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa sababu wakikaa katika nuru, neno la Mungu litawaonyesha maisha yao, litawamulika, uovu wao wote utaonekana hadharani. Biblia katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105, Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwanga wa njia yangu. Kwa kumbe neno la Mungu ni taa na ni mwanga wa maisha, linaonyesha maisha yako, linatuongoza mienendo yetu, linatuongoza maisha yetu, Na pia linamulika, ni mwanga ambao chochote kisichofaa kinaonyeshwa wazi. Kwa hiyo anasema nuru imekuja ulimwenguni, nuru inaangaza, mwanga unaangaza, lakini watu wakalipenda giza kuliko nuru, ili matendo yao yasije yakakemewa, kwa sababu neno la Mungu huwa halifichi uovu, linaweka wazi, linasema na maisha ya mtu, linakemea maisha yako kama hayafai. Unajua ukweli unauma. Mtu ukimwambia ukweli kama amekosea, inauma, inamchoma. Sasa ukiona unamwambia mtu na anachukia, umemwambia ukweli, ujue imeuma, imemchoma, amechukia ule ukweli uliomwambia. Sasa neno la Mungu linawaweka wazi, kwa sababu matendo yao yanakemewa, kwa sababu njia zao zinakemewa. Neno la Mungu linasema hatuendi hivi, ni hivi, yeye anataka kwenda hivi. Kwa hiyo neno la Mungu linataka hivi. Kwa hiyo matendo yake yasije yakakemewa, akapenda giza kuliko nuru. Ni mwangaza ambao unatuangazia maisha yetu, unachoma moyo wako, inakuonyesha hitilafu, ina search hitilafu yoyote katika moyo wako, ina search, inatafuta nini liko tatizo katika maisha yako, nini liko tatizo, inatafuta then inakuonyesha kama kio, wewe uko hivi, uko hivi, uko hivi, unajiona. Na kama unatenda vyema, linakuonyesha kwamba wewe ni msafi, endelea hivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Tumalizie na kitabu cha Wakorintho wa pili 3 mstari wa 18.
3 na mstari wa 18. Biblia inasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
Rudia tena.
Biblia inasema
Anasema nasi vile vile kwa uso usiotiwa utaji, tukijitazama katika kioo tunafanana utukufu huo, tukibadilishwa kutoka utukufu hata utukufu. Anasema tukijitazama katika kioo. Kioo ni nini? Ni neno la Mungu, ndio kioo. Tukijitazama katika neno la Mungu, unapojitazama katika kioo unajiona wewe, si ndio? Unajiona wewe jinsi ulivyo. Na unapojitazama katika neno la Mungu linakuonyesha jinsi ulivyo, linaonyesha maisha yako jinsi ya ulivyo. Sasa Paulo anasema tukijitazama katika kioo, kama watenda vyema linakuonyesha, kama ni msafi linakuonyesha. Anasema tukifanana utukufu huo, tukitoka utukufu hata utukufu. Maana yake nini? Pengine wewe ni mwana maombi, si ndio? Unamtafuta Mungu kwa maombi, si ndio? Na neno la Mungu linakuonyesha jinsi ulivyo, bidii yako katika kumtafuta Mungu. Yesu anasema ombeni siku zote, imewapasa kuomba bila kukoma, si ndio? Hivyo hivyo katika utukufu ulionao endelea, utatoka kiwango hicho ulichonacho utaingia kiwango kingine, utatoka utukufu hata utukufu. Kama unamtumikia Mungu, neno nasema mtumikie Mungu kwa uaminifu. Huduma yako unayoifanya ifanye kwa uaminifu, pasipo mawaa. Ukikaa katika kwa uaminifu hapo, Atakutoa utukufu huo, atakupeleka utukufu mwingine. Kama vile tunapojitazama katika kioo, neno la Mungu linapotuonyesha mwenendo wetu, jinsi tunavyoendelea na maisha yetu, tutatoka utukufu hata utukufu. Kama vile tunavyobadilika, watu wataona sasa huyu wa jana sio tena wa jana, leo ni mwingine, ametoka utukufu hata utukufu. Neno la Mungu lilivyomuonyesha ya kwamba jinsi alivyo mwaminifu na linamfariji na linamtia moyo wa kuendelea kuifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, Mungu anamtoa katika viwango hivyo na kumpeleka katika viwango vingine. Na unapojitazama umeingia katika viwango vingine, endelea, unatoka utukufu hata utukufu. Kama vile tukitazama katika kioo, tunatazama katika neno la Mungu. Neno la Mungu ndio kioo cha maisha, linapotuonyesha jinsi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo huduma yako unayoifanya, kazi ya Mungu ambayo unamtumikia, chochote unachokifanya mbele za Mungu, kuna vioo vinaitwa vioo watu. Yamkini wanakukwamisha kwamba wewe huwezi kufanya hii kazi, wewe huwezi kuimba, kwanza huna sauti ya kuimba. Huna sauti ya kuimba. Sikiliza, wewe jitazame katika neno la Mungu, usitazame, usifocus nao. Tazame katika neno la Mungu. Pende Mungu kwa uaminifu kama neno linavyokutaka. Mungu atakubadilisha, atakutengeneza. Wataona unatoka utukufu hata utukufu, viwango vingine, ni mwingine kabisa. Wa jana sio wa leo, wa leo hautakuwa wa kesho. Kama vile tunapojitazama katika kioo, tutatoka utukufu hata utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu litakapotuimarisha na kutuongoza, litakapotuinua kututoa katika sehemu moja na kutupeleka katika sehemu nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka hapa somo letu la leo limefika tamati. Nakaribisha maswali kwa mtu ambaye ana swali katika somo la leo.